Bwana Yesu asifiwe. Fungu linatoka katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Inasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe praise team watuongoze kwa wimbo namba 173, vitabu vidogo, unaosema hatujui saa. Praise team, karibuni.
Hello?
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Pana nuru kwa wapendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakeshana, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija.
Hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Basi tupige magoti tupate ombi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni unayetupenda na kutujali sana, tunalitukuza jina lako tena kwa kibali ambacho umetupatia kuja katika kanisa hili la Kariakoo. Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kama tulivyo. Ninakusihi na kukuomba ukawe pamoja nasi katika ibada ya leo. Kila mmoja aliyekuja na hitaji fulani, Mungu wa mbinguni, ukakutane na mahitaji yetu kwa kadiri ya kila mmoja alivyohudhuria katika kanisa hili. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi akitufundisha na kutupatia ufahamu wa kile ambacho umekusudia siku ya leo tuweze kukipokea. Namweka mtumishi wako mchungaji atakaposimama, ukamtumie kama chombo, lakini wewe Mungu ukanene ndani yake. Kila aliyekata tamaa na kuvunjika moyo, kila aliyekuja na jambo fulani ambalo limekuwa ni changamoto, Mungu wa mbinguni ukakutane naye katika mchana wa siku ya leo. Tunapoendelea na ibada hii, Mungu wa mbinguni, endelea kuwa pamoja nasi ukituongoza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina.
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini atakuja. Jambo ambalo ni siri ya furaha zinaweza kuwa nyingi, lakini siri mojawapo ya kuwa na furaha ni kuhisi au kujisikia uko mahali sahihi kwa wakati sahihi. Na katika nyumba ya Bwana ni mahali sahihi na tupo katika wakati sahihi. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na furaha, maana hatuna haja ya kujutia uwepo wetu hapa. Haleluya. Ni vyema kukaa kwa amani, tufurahie, ndipo tutatua shida za dunia, fedheha zetu. Nalifurahi waliposema, hekaluni mwake mfalme Bwana. Miguu yetu imesimama
milangoni mwa nyumba ya mfalme.
Malangoni hapa ndipo sisi
tunamfurahia siku zote.
Ni
vyema kukaa nyumbani mwa Baba kwa amani, tufurahie,
ndipo tunatua shida za dunia na
Kumtwika fedhea zetu.
Haleluya. Naam, watu wa Mungu walioko hapa mbele wanaendelea kutuhudumia katika ibada ya siku ya leo. Kulia kwangu anaitwa Patricia Masiku, atatuhudumia kwa somo la sadaka. Patricia, karibu wewe. Mbona mumpungie mkono? Patricia, rudia tena watoe response. Amen. Pembeni yake ni Roda Mwijarubi, yeye atatuhudumia kwa jumbe za uwakili. Karibu uwapungie mkono. Amen. Na pembeni yake, pembeni ya Roda ni Noel Zakaria Mfisi, yeye ameshatuhudumia kwa fungu pamoja na ombi. Noel, karibu wave. Amen. Na mimi naitwa Erasto Msabila, ni mwenyekiti wa program za ibada ya leo. Haleluya. Na mimi nawapungia mkono. Amen. Pembeni ya kiti nilichokuwa nimekaa ni mchungaji wa mtaa wa Kariakoo, Mchungaji Jonas Safiel Singo. Yeye atatuhudumia kwa neno kuu. Mchungaji, nikusihi usimame uwevu kwa washiriki. Amen. Hey, amekaa kichungaji chungaji tofauti kabisa na tuliobakia. Noeli kidogo amejitahidi lakini bado. Amen. Na mimi nimejitahidi lakini bado. Amen. Kwa hiyo hawa ndio ambao au sisi ndio tutaendelea kuhusika katika program za leo. Na baada ya hapa ni atasimama aliyejiandaa kwa ajili ya jumbe za wakili, then somo la sadaka, kwaya itakayohudumu kwa mara baada ya somo la sadaka ni kikundi cha The Hananim Singers. The Hananim Singers watahudumu baada ya somo la sadaka. Then kabla ya mchungaji kusimama, watakaohudumu ni Tukasa DMI Choir, na baada ya hubiri la leo The Hananim Singers watakaribia kwa ajili ya huduma ya uimbaji. Wangapi wameuelewa utaratibu wa mwenyekiti? Amen. Sasa karibuni kwa ajili ya kufuata utaratibu huo. Hivi sasa ni mkaribishe mwenye jumbe za wakili.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato ya tano, kichwa cha somo kinasema shukrani kwa Mungu. Bwana hahitaji sadaka zetu. Hatuwezi kumtajirisha kwa zaka au sadaka zetu. Yeye vitu vyote ni vyake. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Ayubu 41 mstari wa 11, Warumi 11 mstari wa 35, Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 14 na Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 26. Yeye huwa anatushirikisha kwa dhamana ya mali aliyotukabidhi ili tushirikiane naye kwa ajili ya wokovu wetu na wengine. Yeye si maskini na mhitaji. Hivyo anapotubariki anahitaji sisi tuoneshe moyo wa shukrani kwake kwa kushiriki baraka za utume alizotupatia. Kwa sababu vitu vyote vinatoka kwake, using'ang'anie vitu visivyo vyako. Mwenye navyo anapovihitaji vipeleke sehemu husika kwa kumrudishia Bwana zaka na sadaka. Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Pamoja na hayo, Mungu bado anatupatia nafasi ya kuonesha shukrani kwa huruma zake, kwa juhudi ya kujinyima kwa kueneza hali ile ile kwa wengine. Hii ni njia ya pekee ambayo inatuwezesha kuonesha shukrani na upendo kwa Mungu. Review and Herald Desire, chapter 6, ukurasa wa 1887.
Bwana ni mwema na wakati wote. Somo la sadaka, somo linatoka Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 na mstari wa 7. Nitasoma, linasema: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Nitarudia. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana wabariki. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Mpendwa Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo wako mkubwa katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya mchana wa leo. Tunakuja mbele zako muda na masaa tunapokuwa tunaenda katika huduma takatifu ya utoaji wa zaka na sadaka. Ipokee mioyo yetu na ya shukrani pamoja na chochote tulichokuletea miguuni pako Baba yetu wa mbinguni, vikapate kufanya kazi yako sasa na mapenzi yako. Zibariki na kuzipokea, lakini pia kwa wale ambao hawajaja nazo kwa siku ya leo, wabariki kwa siku nyingine wakapate kutolea na ukapate kutuzidishia baraka katika maisha yetu. Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Sisi ni barua inayosomwa na kila mtu, twapaswa matendo yetu tuenende kama apendavyo, tusije mkosea Bwana tukaenda kinyume naye. Sisi ni barua inayosomwa na kila mtu, twapaswa matendo yetu tuenende kama apendavyo, tusije mkosea Bwana tukaenda kinyume naye. Na watu Kati ya kundi la mbwa mwitu, iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka, na watuma ninyi kama kondoo katikati ya kundi la mbwa mwitu. Iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka. Maneno tuyanenayo, matendo tuyatendayo, twapaswa tuvitumie ili kumtangaza Mwokozi, tusije mkosea Bwana tukaenda kinyume naye. Maneno tuyanenayo, matendo tuyatendayo, twapaswa tuvitumie ili kumtangaza Mwokozi, tusije mkosea Bwana tukaenda kinyume naye. Na watuma ninyi kama kondoo katikati ya kundi la mbwa mwitu, iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka, na watuma ninyi kama kondoo katikati ya kundi la mbwa mwitu. Iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka, na watuma ninyi kama kondoo katikati ya kundi la mbwa mwitu. Iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka. Mwokozi wangu alinipenda, maovu hayanitengi naye, alijitoa kuniponya, sasa mimi ni wake. Mwokozi wangu alinipenda, maovu hayanitengi naye, alijitoa kuniponya, sasa mimi ni wake. Mimi ni wake, ni wake kweli na Yesu wangu, si kwa wakati huu tu, bali hata milele.
Akaja kunikomboa, akanitoa sumbukoni, sasa mimi ni wake. Dhambini nilijidhili sana, Yesu akaja kunikomboa, akanitoa sumbukoni, sasa mimi ni wake. Mimi ni wake kweli na Yesu wangu, si kwa wakati huu tu, bali hata milele. Mimi ni wake kweli na Yesu wangu, si kwa wakati huu tu, bali hata milele. Furaha nyingi moyoni mwangu, Bwana Yesu kunifanya huru, kunitwaa kwa damu yake, sasa mimi ni wake. Furaha nyingi moyoni mwangu, Bwana Yesu kunifanya huru, kunitwaa kwa damu yake, sasa mimi ni wake. Mimi ni wake kweli na Yesu wangu, si kwa wakati huu tu, bali hata milele. Mimi ni wake kweli na Yesu wangu, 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 si kwa wakati huu tu, bali hata milele. Mimi ni wake.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ni washukuru wanakwaya, ni washukuru wazee wa kanisa kwa mpangilio mzuri wa ratiba. Haleluya. Kariakoo tunatunza wakati na tunatunza muda, na kadri tutakavyokuwa tunaendelea tutatunza muda zaidi. Bwana asifiwe. Ni waalike katika ibada ya leo, lakini tufanye kukazia mambo machache. Ibada yetu inarushwa moja kwa moja kwa akaunti yetu ya kanisa ya Kariakoo SDA Church. Share na ndugu, jamaa na marafiki, waambie baraka za Bwana zinapatikana hapa. Haleluya. Mchana pia tutakuwa na vipindi, na kadri itakavyowezekana tutakuwa tukijifunza mambo mbalimbali ikiwemo na unabii. Kwa hiyo kwa wale washiriki wachanga na walioko na interest za mambo ya unabii, basi mchana tutakuwa tunajifunza mambo hayo kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tuendelee kuombea ununuzi wetu wa eneo letu la kuabudia. Kama mnavyoona kwamba eneo letu ni finyu, kwa hiyo hata panda hatupigi panda kali sana, kwa sababu mafuriko yakija tutayaweka wapi? Kwa hiyo tuendelee kuomba kwamba Bwana atupatie eneo bora zaidi na pana zaidi, ili tukipiga panda tunapiga panda na makelele kuambia watu njia zote zinaelekea Kariakoo. Haleluya. Wakati huo huo wanatukasa, mkumbuke ya kwamba tuna summit itafanyika wapi kule? Iringa. Kwa hiyo tunatamani ya kwamba wanatukasa wanaosali hapa tushiriki kikamilifu katika summit ya Iringa, na kwaya ijiandae kabisa kuwepo huko kwenye summit. Haleluya. Kwa hiyo kwaya DMI mjipange vizuri. Hatutaki mambo ya aibu aibu sisi. Kariakoo ni watu makini na vitu vyetu viko katika viwango vya kimataifa. Tuko kwenye soko la kuu Afrika, sio tu Afrika Mashariki na Kati. Tuko Kariakoo International Market. Wachina wanapatikana hapa, Waarabu wanapatikana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa luzi luzi. Vitu vyetu vinapaswa kuwa international. Haleluya. Na ndio maana kuanzia Sabato ijayo lazima tuwe na darasa la Kiingereza, na kadri siku zinavyoenda huenda tutakuwa na darasa la Kifaransa. Na huenda tukawa na darasa la Kichina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kuwa international. Ndio maana ya kuwa na international. Na kadri siku zitakavyoenda huenda tukawa tunatafsiri huduma zetu kwenda kwa English. Kwa hiyo ninyi vijana wa DMI munoe Kiingereza vizuri, kwa sababu hili ni kanisa la kimataifa. Hatufanyi vitu hapa vya loko. Hapa sio loko, ni vitu kabisa internationally. Na hivyo tunataka Wakongo wakija wajisikie nyumbani, Wazambia wakija wajisikie nyumbani, na ni kama ninatabiri hata Wachina wakija wajisikie nyumbani. Haleluya. Wewe unajifunza lugha hizi ni kujifunza, usifikiri lugha ni usomi. Lugha sio usomi. Lugha sio usomi. Kuna wehu tu na wanaongea Kiingereza. Lugha ni lugha tu, hata machizi tu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo usitishwe na lugha kwamba oh, lugha eti ni hadi wewe umeenda shule. Hakuna shule, lugha ni lugha. Unaweza kuongea pumba kwa Kiingereza, watu wakafikiri umeongea point, kumbe umeongea ujinga, ila ni kwa Kiingereza. Sio kwamba point iko kwenye lugha. Unaweza kuongea kilugha chako cha nyumbani, kuongea Kinyakyusa kabisa, lakini umeongea point ya maana ambayo inapaswa kuwekwa kwenye vitabu. Haleluya. Na mtu akaongea Kiingereza na amepindisha mambo kuliko kawaida. Kwa hiyo hizi ni lugha, wala usitishwe na mambo ya lugha. Kwa hiyo hapa tunataka tunoe kabisa kabisa, kanisa letu liwe katika standard ya hali ya juu, na ninawapongeza wazee kwa kazi nzuri wanayofanya, na bila shaka pia tutakuwa na wageni hapa mbalimbali wakitutembelea kutumegea mkate wa uzima. Hata leo ilikuwa tuwe na mgeni, lakini basi baadaye mgeni alipokata kamba, basi mimi mwenyewe nikawa mgeni. Hata hivyo bado sijawa mwenyeji sana, bado ni mgeni. Kwa hiyo ugeni utaisha hivi karibuni. Nafikiri mwezi huu ndio ugeni unapoisha, Sabato ya mwisho wa mwezi, ndio ugeni umeishilia hapa. Kwa hiyo kuanzia Sabato ijayo huko sasa mimi ni mwenyeji, mwananchi kabisa wa Kariakoo. Kwa hiyo tutakuwa tunaalika wageni wanakuja hapa, hata vikundi vya uimbaji. Yaani kila Sabato tutakuwa na ka surprise. Kama leo si tumekuwa na surprise pia. Waimbaji hapa wamefanya vizuri shule ya Sabato. Kila Sabato tutakuwa na surprise. Na kila Sabato kadri inavyowezekana tutakuwa tunakwenda live kutokea Kariakoo. Kwa hiyo nitashangaa sana kama wewe ni mtu wa Kariakoo na hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kariakoo. Nitakushangaa kama wewe ni mtu wa Kariakoo na hauja follow Instagram yetu ya Kariakoo. Na sioni comment, naona tu watu wanapita wanapita, sioni likes wala comment sioni. Sasa wewe kama huta comment, wewe unafikiri nani atakukomentia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe weka tu pale comment, warushe watu roho, waambie Sabato ilifana sana.
Sisi tuliokuwepo hapo physically tulienjoy, haleluya, ili tuwavute watu ambao hawakuwepo. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba ninyi ndio wadau wa kwanza wa media zetu, na mna share hizo kwa watu wa TUCASA huko mbalimbali. Tuna share hata tunapokula chakula mnapiga picha. Kama TUCASA wengine huwa hawali chakula, basi sisi hapa tunakula na tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe mabalozi wa kweli wa kanisa letu la Kariakoo. Jina la Bwana litukuzwe. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje e Bwana. Yu aja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala watafunguliwa tena, na maelfu pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yu aja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Hatutatengana na hao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana Kondoo. Yu aja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amini, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yu aja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Baba yetu wa mbinguni, Kusudi kubwa kuliko yote ni kuja kwako mara ya pili. Na tunapojiandaa tufanye kuwa waaminifu hadi utakaporejea, utukute tuko tayari. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwetu Bwana utakuwa rafiki. Tunakesha na kungojea. Nena nasi kwa kuwa watumishi wako tunasikia. Katika jina la Kristo Yesu, amen. Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na mstari ule wa 8, neno la Bwana linasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi, na katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zikateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika siku hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe vya asili vikiteketea na kuyeyuka. Fungu la 13. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Jamani, haleluya. Kuja kwa Yesu kama ambavyo tumesoma waraka wa pili wa Petro, nimesema waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 13. Kuja kwa Yesu mara ya pili ndiyo hitimisho la mambo yote. Jamani, haleluya. Na ndiyo ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kutangaza ya kwamba Yesu anarudi tena, kuambia watu ya kwamba Mwokozi anarejea. Maisha haya ndiyo tunapambana, maisha haya ndiyo tunatafuta maisha, lakini tusisahau ya kwamba mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wamngojao atawakusanya. Yesu anarudi tena. Hii ni habari njema. Kwa nini Yesu arudi tena? Moja ya jambo ambalo Yesu anakuja kutufanya ni kuchukua wateule wake kwenda mbinguni. Dunia hii hata iwe bora kiasi gani, sio mahali bora pa kukaa. Hata iboreshwe kiasi gani. Hapa Tanzania kwetu tunaipongeza serikali ya Mama Samia, inafanya kazi kubwa, mabarabara yanajengwa, SGR zinajengwa, lakini hapa si mahali petu pahali, si nyumbani kwetu. Tunasubiri mji ambao Yesu atarejea tena. Tunawapongeza serikali kwa kujenga hospitali, watu wanatibiwa, lakini wakitibiwa watakufa na watazikwa. Yesu anapokuja mauti itaondoshwa, mauti haitakuwepo pale, wala magonjwa wala kilio. Tunatazamia kuja kwa Yesu ambako shida zote na matatizo yote yatakwisha. Ngoja nikwambie kitu rafiki, hata kama utafurahi ni kwa muda, hata kama utachekelea ni kwa muda. Hakuna furaha ya kudumu duniani. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Ni kweli unaweza leo ukala vizuri, lakini muda si muda utaambiwa habari ya chakula ulichokula kinasumbua tumbo. Yaani maisha haya hautabaki fresh siku zote, ni ya muda. Kila tunachokiona kiwe kizuri ama ni kibaya ni cha muda. Maisha ya milele tumeandaliwa Yesu atakaporejea. Sasa tujiandaeje? Sifa za watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili. Sifa za watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili. Sifa za watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili. Sifa ya kwanza, watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili ni watu wa kusoma maandiko, watu wa kujifunza neno la Bwana, watu wa kuangalia ramani ya unabii, watu wanaoangalia Biblia inasema nini kwa habari ya kuja kwa Yesu.
Watu wanaomsubiri Yesu. Sifa za watu wanaomsubiri Yesu, watu wa neno. Ni kweli kanisani tunakuja kuhubiriwa na neno linasomwa, lakini nakutia moyo msafiri mwenzangu, uwe na Biblia yako. Na ukiwa na Biblia yako isome. Haleluya. Isome vizuri. Tazama ramani. Angalia na utagundua kweli pwani si mbali. Utagundua dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili. Utagundua njaa, matetemeko, tauni, majanga ya asili. Unasikia watu, miji inaungua, miji inateketea. Hizi zote ni dalili za kutuambia Yesu yu karibu mlangoni. Kwa hiyo watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili ni watu wa Biblia, ni watu wa neno, ni watu wa kujifunza neno la Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili watakuwa watu wa kusoma Biblia. Utaandika pale Yohana 5:19, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Watu wa kusoma maandiko. Waadventista wa Sabato, Mama White anaandika, anasema kwa maana Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wachukua nuru. Na ndio maana sisi tuko Kariakoo, kwa sababu sisi ni walinzi wa kiroho. Sisi tumebeba nuru ya wokovu, nuru ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Lazima Kariakoo iangazwe kwa ujumbe wa marejeo, watu watangaziwe Yesu anarudi tena. Jamani, haleluya. Tumewekwa kwa walinzi na wachukua nuru. Tumekabidhiwa onyo la mwisho la ulimwengu unaopotea. Ndio maana lazima tuwe watu wa neno. Sifa ya kwanza ni watu wa neno la Bwana, wa kusoma maandiko. Sifa ya pili, watu wa maombi na imani. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili ni watu wa maombi na imani. Uwe mtu wa maombi. Omba kila wakati. Kama unataka kukua katika maisha ya kiroho, omba kila wakati. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 anasema lakini mwisho, Petro wa kwanza 4 fungu la 7 anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi ninyi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Ndiyo, mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, mukeshe katika sala. Huu ni wakati wa maombi. Huu ni wakati wa kumlingana Bwana katika maombi. Shetani anazidisha mashambulizi yake kwa sababu anajua anao wakati mchache. Rafiki, usipoomba utatekwa. Usipoomba unaweza ukashangaa umeanza kuingia kwenye mambo ya waganga wa kienyeji. Umeanza, imani yako imemomonyoka. Unashangaa ulikuwa unapiga mbio kwa saburi, unaanza tena kurudi nyuma. Omba sana, Bwana aimarishe imani yako, imani yako iwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi tamu kwa waamini, tazama na kuja upesi sana. Uwe imara. Ahadi mpya itatolewa. Ndugu, usilale, bali ufanye nini? Ukeshe. Kesha katika sala. Uwe mtu wa maombi. Ujiweke sawa katika maombi. Katika siku za mwisho, watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili watakuwa watu wa maombi, watu wa kuomba wakati wa dhiki. Mama White akaandika ya kwamba, akaandika katika kitabu cha Pambano Kuu, akaandika majira ya dhiki na taabu yaliyoko mbele yetu yanahitaji imani inayoweza kuvumilia uchovu, kucheleweshwa na njaa, imani isiyozimia ingawa itajaribiwa sana. Kipindi cha majaribu kimetolewa kwa kila mtu ili kujiandaa kwa ajili ya wakati huo. Yakobo alishindwa kwa sababu alikuwa na uvumilivu. Yakobo alishinda kwa sababu alikuwa na uvumilivu na alidhamiria. Ushindi wake ni dhahiri wa nguvu ya maombi ya bidii. Wale wanaoomba watamkuta bwana harusi, watamlaki taa zao zikiwa zinang'aa. Mnakumbuka kisa cha wanawali 10 katika kitabu cha Mathayo sura 25, waliotoka kwenda kumlaki bwana harusi, watano wapumbavu na watano wenye busara. Wale wapumbavu walitwaa taa bila mafuta. Maombi yanafanya taa zetu zing'ae, taa zetu ziwake. Rafiki, usiache kuomba. Tabia, sifa ya tatu ya wanaomsubiri Yesu mara ya pili. Sifa ya tatu ni watu wenye upendo kwa wengine. Upendo. Wapende wengine. Hata kama wao hawakupendi, wewe wapende.
Yesu anatuambia wapendeni jirani zenu, waombeeni wanaofanya nini? Wanaowaudhi. Uwe mtu wa upendo kwa wengine. Uwe mtu unayejali wengine. Uwe mtu wa kupenda wengine. Mathayo 24:12 anasema, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Sasa wakati wengine upendo unapoa, wa kwako uongezeke. Wakati upendo wa wengine unashuka, wa kwako uongezeke. Jamani, haleluya. Wakati wengine maisha yao yanashuka kiroho, wewe maisha yako yapande katika maisha ya kiroho. Wewe ni wenye juhudi katika kupendana. Upendo ni wa msingi. Namba 4, watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili na ni watu wa kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili ni watu wa kufanya bidii na maarifa. Fanya kazi. Luka 19 mstari wa 13, Biblia inasema akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Watu wanaomsubiri Yesu sio watu wanaokaa tu na kung'ang'aa macho kama watu waliopoteza nauli. Ni watu wanaochakarika. Ndio maana kanisa la Kariakoo lipo. Wafanye biashara. Yesu anasema fanyeni biashara mpaka nitakapofanya nini? Nitakapokuja. Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, sikiliza anavyosema mjumbe wa Bwana. Anasema Kristo alisema kuwa wakati atakapokuja, baadhi ya watu wake wamngojeao watakuwa wanaendelea katika shughuli za biashara. Wengine watakuwa wakipanda mashambani, wengine watakuwa wakivuna na kukusanya mavuno na wakisaga mashineni. Sio mapenzi ya Mungu kuwa wateule wake waache majukumu na wajibu wa kimaisha ili wakidumu kutafakari pasipo kufanya lolote, wakiishi katika ndoto za kidini. Sikiliza, watu wanaomsubiri Yesu Kristo, anasema hapo atakapokuja, wengine watakuwa wako mashambani, wengine watakuwa wanavuna, wengine watakuwa kwenye shughuli za biashara. Hapo anapokuja Yesu anatukuta tuko kazini, lakini tujiandae ya kwamba Yesu anarudi tena. Sijui atakapokuja mchana ama usiku, pengine ni alfajiri. Hapo anasema hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusifanye nini? Tusizime, ili ajapo atukute tuwe tunakesha, tunamngoja yeye. Tukimngojea, twakesha, twamngoja yeye. Rafiki zangu, Yesu atakapokuja atawakuta watu wakiwa katika mapambano ya maisha. Sio kwamba tunapomsubiri tulale, sio kama tunapomsubiri tusinzie, sio kwamba tunapomsubiri tusishughulike na mambo haya. Wakusoma wasome, wakulima walime, wakufundisha wafundishe, wakufanya kazi wafanye, wa biashara wafanye. Yesu atukute tuko kwenye mapambano, lakini tuwe tayari tunamsubiri. Jamani, haleluya. Naam, tuwe tunamsubiri. Lakini watu wanaomsubiri Yesu ni watu wa mipango. Unajua sisi tunatazama ramani na tumeona kweli pwani sio nini? Sio mbali. Watu wote wanaomsubiri Yesu wanapanga. Na hapa na kanisa la vijana wengi. Nyie vijana tunawaombea mmalize shule. Na mkimaliza shule msichelewe. Panga kuoa haraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usichelewe kuoa. Na we binti usichelewe kuolewa. Utaniambia pasa nampata wapi? Kaba kabisa. Haleluya. Kaba katika jina la Yesu. Weka mipango yako vizuri. Kama we ni mtu wa kusoma, nenda haraka masters. Nenda haraka PhD. Wewe kama ni mtu wa kufanya biashara, maliza chuo, ingia kwenye biashara chapu kwa haraka. Mtu wa mipango, haleluya. Mtu wa mipango, sio unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Watu wanaomsubiri Yesu ni watu wanaopanga.
Kwa sababu tuna neno la unabii lililo imara zaidi, na ni ramani. Tunayo ramani, haleluya. Tunajua ya kwamba ulimwengu huko unakoenda hauendi kuwa bora. Ni kweli mambo yanaenda haraka kwa haraka sana. Dalili zinatuambia mambo yanaenda kwa haraka mno. Na ninyi mnaishi kwenye kipindi ambacho mabadiliko ya haraka yanachukua muda kwa haraka. Yaani tunaishi kwenye ulimwengu ambao unabadilika kwa haraka mno. Chap chap. Hizi simu tu hizi ndani ya simu yoyote ya miaka 3 inapitwa na wakati. Kuna vitu vingine vimekuja vipya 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 kabisa. Sasa hivi tunaenda kwenye simu ambazo hazitakuwa na AI, artificial intelligence, zitakuwa zimepitwa na wakati. Yaani simu ukiishika tu ijue wewe unataka kufanya nini. Sio lazima kubonyeza. Simu ukiishika tu ijue unataka kumuita fulani, na yenyewe inamuita mtu haraka haraka. Artificial intelligence. Yaani tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaenda kwa haraka. Usifikiri hiyo simu yako ulionayo inapokea 5G kwamba sasa hii ndio ya nitakaa nayo, utakaa nayo wapi? Ni miaka 2 imepitwa na wakati. Zamani mtu akiwa na kiswaswadu chake ndio anaona ana simu ya maana. Simu ya maana kabisa. Nilikuwa na simu langu la Siemens. Lina kidole namna hii. Alafu nikawa na simu langu lingine Motorola. Ninyi wengi wanafunzi wa DMI hapa mlizionaona tu Motorola fulani hivi ndefu kama kamshindi fulani hivi, kama kamche kasabuni. Na ndio nilikuwa najidai kana napiga kelele kanisani. Ndio watu wote wanajua kwamba simu ya pastor imeita. Kale nako kakapitwa na nini? Na wakati. Vikaja vimotorola vya kufungua hivi, unakabonyeza hivi kanafunguka pia. Kale nako kakawa kaonekana ni kama ana. Nako kakapitwa na wakati. Tukaja sasa baadaye tukaja na kuwa na smart. Zikaja smart za mwanzo mwanzo hizo. Zikaja smart za mwanzo za kupangusa. Moja ya makampuni makubwa makubwa yaliyokuwepo wakati ule ma BlackBerry. Mwishowe akapotea sokoni BlackBerry. Akina Nokia hawa walikuwa ni wakali kabisa, wataalamu. Wataalamu. Viswaswadu vile kulikuwa na ka Nokia fulani hivi kanakuwa kama kanani hivi. Kamechongoka vizuri vizuri hivi. Ukiwa nako paa kale basi wewe ni wa maana sana. Wa maana sana. Unatuma message na unapokea simu, basi unapokea kwa mikwara ya hali ya juu. Lakini kale nako kakapitwa na wakati. Baadaye tukaja na hizi za kupangusa. Tukawa na hizi 3G. Basi 3G kwanza tulianza na 2G. 2G na load, lakini ndio alikuwa maisha hayo. Na unaona umefanikiwa mno. Watu wakaanza sasa wanapiga picha zinatoka nyeusi nyeusi, lakini basi ndio ilikuwa clear. Ndio clear wakati huo. Ndio clear. Na teknolojia ambavyo inavyobadilika kwa haraka. Halafu ikaja baadaye, ikaja tunatuma message. Baadaye ikaja tukaja na kitu kinachoitwa sasa, ikaja wataalamu wale wanajua, mimi ujue kwamba nilibobea sana kwenye mambo ya technology. The only thing wakati huo hizi kitu wanaziita internet cafe zilikuwa ni za pekee sana. Na huu mtaa hapa ulikuwa na internet cafe mahali fulani hapa, huu mtaa wa Livingstone. Kulikuwa na internet cafe hapa ya Wasomali mahali fulani hapa. Sijui kama bado ipo, lakini nafikiri internet zilikuwepo kila mahali. Internet cafe ilikuwa ni biashara kubwa sana. Internet cafe, na ukitaka kuchati pale, chati kubwa pale ilikuwa inaitwa Yahoo Messenger. Yahoo Messenger tulikuwa pale. Na unakaa hapo unalipia 500, 1000 kwa lisaa, na unawekewa time pale inahesabu ta ta ta. Alafu baadaye unaambia niongeze dakika 5 tu ni sign out. Yaani ndio ilikuwa maisha, yani maisha hayo. Na nakumbuka wakati huo nasoma chuo miaka 2000 mwanzoni, niko chuo kule Bugema na tunaenda mjini ili kusoma email. Kwa hiyo email inasomwa Friday kwa Friday. Na mimi nyumbani kwetu nao walikuwa ni wameendelea na technology, kulikuwa na ofisi ya NGO mahali pale kijijini. Kwa hiyo mzee alikuwa anafika pale anawaambia niandikieni email kwa huyu kijana. Kwa hiyo hamna siri, kila kitu kimeandikwa pale kwa sababu kinataipiwa na secretary pale. Alafu wananitumia kule, mimi naikuta kule siku ya Ijumaa nikienda mjini ninasoma pale, mzee ameniandikia email, unaendeleaje kijana, habari ya shule? Basi na mimi naijibu. Mzee Jumatatu anaprintiwa ile email, anapelekewa nyumbani.
Alafu anawaambia wazee wenzake, ulimwengu umeenda mbali. Ndani ya wiki moja nimewasiliana na kijana. Bila kujua kwamba mambo haya yanabadilika kwa kasi. Baadaye basi ndio tukaenda tukapata WhatsApp. WhatsApp hizi zimeingia juzi kati tu hapa. WhatsApp ni za juzi juzi kati, hazina hata miaka 10, sidhani kama na miaka 10. WhatsApp ndio tukaingia WhatsApp, watu wanajibizana kwa WhatsApp, watu wanapiga na selfie na vitu kama hivyo. Haya nayo yatapita. Yaani ulimwengu unaenda kwa haraka sana. Kwa hiyo ni lazima watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili wawe watu wa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mipango. Hatukuwa na hizi digital camera. Sisi pale nyumbani tulikuwa na kamera inaitwa Yashica. Inawekwa mkanda pale unaitwa Kodak au Konica. Hivi vibanda vya M-Pesa hivi ndio vilikuwa vibanda vya nani vya kuuza mikanda. Wenyewe kusafishia ulikuwa unasafiri. Hawa kina Masumbi kazi walikuwa wanaenda kusafishia Mwanza. Picha zinapigwa kijijini kule na mpiga picha anapanda basi anakwenda Mwanza kusafisha. Na mpaka mkanda ujai. Kwa hiyo picha iliyopigwa mwezi huu inasubiri miezi mitatu, mingine 6, kwa sababu shughuli sio nyingi. Hakuna shughuli nyingi, makambi ni machache na nini, na basi wale wanapiga, na ulikuwa upigi picha mpaka uende kuoga, uvae nguo nzuri ndio unapiga picha. Sasa hivi unapigwa tu saa yoyote, unapigwa mapozi aina yoyote, unapigwa mapozi aina, kipindi kile alikuwa anajulikana, unashika kiuno hivi au unaweka dole hivi au unashika chupa ya Fanta hivi, hata kama ni tupu, yani inaonekana kama we uko juu sana. Ulimwengu umeenda mbali. Haya yote yanatuambia ya kwamba Yesu anarejea tena. Haleluya. Mambo yanatuambia Yesu anarejea tena. Kwa hiyo mambo haya ni ajabu kabisa. Mambo ya ajabu kabisa. Mambo ya ajabu. Kulikuwa hakuna bodaboda hizi, hakukuwa na bodaboda. Bodaboda zikaja baadaye hapa. Mambo yanakwenda kwa haraka. Watu wanaomsubiri Yesu ni watu wa mipango. Jamani, haleluya. Na moja ya kanisa linalopaswa kuwa na mipango ni kanisa la Kariakoo. Lazima tuwe watu wa mipango. Lakini watu wanaomsubiri Yesu ni watu waliojawa na Roho Mtakatifu. Roho ya ukarimu, roho ya kujali, watu wanaojali, watu waaminifu, watu watoaji wa zaka na sadaka, watu wanaojali ujumbe wa afya. Siku za mwisho kutakuwa na magonjwa mengi. Afya, jali afya yako. Ujumbe wa afya ni ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Afya. Zingatia kula chakula cha afya. Lala kwa wakati, fanya mazoezi. Asha, ujumbe wa afya. Watu wanaomsubiri Yesu ni watu watakaotunza afya zao. Afya zao. Usikubali kula tu madawa dawa bila sababu. Magonjwa mengine yanapona tu kwa kunywa maji ya kutosha. Magonjwa mengine yanapona kwa kufanya mazoezi. Sio kila wakati lazima utembee na gari. Sio kila lazima utembea kutoka feri mpaka hapa. Mtu mwenyewe anashangaa, Pastor, kweli nitembee kutoka feri mpaka Kariakoo? Yesu, unatembea mdogo mdogo mpaka DMI pale unapiga pozi, unaingia kuzugazuga darasani, alafu baadaye unatembea kuja Kariakoo kanisani. Uwe mtu wa mazoezi. Uwe mtu wa mazoezi. Huwa natembea kutoka kwangu. Natembea mara nyingine kutoka kwangu kule. Natembea sana muda mrefu. Hapa mimi kutembea kutoka feri mpaka hapa, mbona nilikuwa natembea kutoka feri mpaka ofisini kwangu kule Ilala miaka ile. Na sisi ni kazi ya kutembea, ni kazi tu ya na hapa mjini hapa kutembea lazima uwe mtu wa kutembea. Watu wa mazoezi, watu wanaojali afya. Lala kwa wakati, lala masaa 6 mpaka 8. Jali mwanga wa jua. Mwanga wa jua, upigwe kidogo na mwanga wa jua. Kula vyakula vyenye afya, mboga mboga, ule mboga mboga, ule nyasi nyasi hivi kama mnyama. Wewe sio kila siku chipsi, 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 chipsi kuku, chipsi wati, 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 chipsi mayai, chipsi kitu gani? Ndio maana niliwaambia wakati ule katika juma la maombi, ninyi vijana wangu wa DMI, jifunzeni kupika ili upike chakula chako mwenyewe nyumbani. Haleluya. Sio unakula tu kila saa kiepe, kiepe, kiepe. Afya yako nayo itakuwa kiepe. Inakuwa kiepe, kiepe. Jali afya yako. Lakini sifa ya mwisho, kwa sababu somo hili tutalituma kwenye magrupu yetu. Sifa ya mwisho, watu wanaomsubiri Yesu ni watu walio tayari kumlaki bwana harusi. Mathayo 24 fungu la 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani Mwana wa Adamu anafanya nini? Yuakuja. Rafiki zangu, Yesu anarudi, tujiandae. Tuwe watu wenye sifa. Atakaporejea atukaribishe katika uzima wa milele. Tunapomaliza niite praise team, tunapoimba wimbo wetu wa namba 174, sijui atakapokuja mchana ama usiku, labda ni saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute twakesha tunamngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye. Ee Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea.
Atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukingoja yeye. Tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, twakesha twamgoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo lake, tuwe tukingoja yeye. Tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, twakesha twamgoja yeye.
Tusimame, tusimame.
Ee Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi Nawe ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twamgoja yeye. Tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunangojea, tukesha tunangoja wewe, twakesha twamgoja yeye.
Tunapoimba beti la mwisho, huenda kuna mmoja anasema, mchungaji, natamani nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpe Yesu moyo wangu. Sijabatizwa, lakini nataka Yesu akae moyoni. Nataka nimpe Yesu moyo wangu. Napoimba beti lile la mwisho, napoimba beti la mwisho, njoo hapa na tutaomba kwa ajili yako. Njoo hapa, tembea tu hapa. Na ukiona hofu, mwambie jirani, nipeleke kwa Yesu, nisindikize kwa Yesu, na Yesu anakusubiri. Beti la mwisho, praise him.
Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona na la kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Kukesha tunangojea, tukesha tunangojea, tukesha tunangojea wewe, twakesha twamgoja yeye.
Baba yetu na Mungu wetu, jambo moja tunajua ya kwamba ukaribu kurudi. Tufanye kuwa watu wenye sifa, sifa za kukulaki utakapokuja mara ya pili. Sisi watu wa Kariakoo pamoja na wote wanaotufuatilia na wenye mapenzi mema na utume wa Kariakoo, Bwana, tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Tufunike kwa neema na rehema zako. Ushindi wako ukatufunike Bwana. Na tunakusihi ya kwamba Bwana, tunasihi na kuomba tupatie mahali petu. Tunakushukuru kwa hawa marafiki waliotutunza hapa, lakini tupatie mahali pa kudumu pa kanisa la Kariakoo. Neema yako iwe nasi, baraka zako ziwe nasi. Tunapokusubiri tufanye waaminifu na utukute tukiwa waaminifu katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Chosha, naomba nivumilie. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie.
Bwana, nimekuomba nisitende dhambi tena, lakini nimeteleza mwanao, nimeanguka dhambini. Nachoshukuru ni kwamba nimekumbuka kutubu na nimerudi kwako.
Basi Bwana, fungua njia, nisikilize mwanao. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie.
Sahau ya kale yaliyopita, Bwana naomba tuanze upya. Ombi langu Bwana ni nafasi nyingine ya kutengeneza mambo yangu. Ni kweli nimetanga mbali Bwana, ila leo ninakuja kwako.
Basi Bwana, fungua njia, nisikilize mwanao.
Bwana
Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie. Yesu, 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 nimeanguka miguuni pako, naomba nisikilize. Nimekuja na ombi lingine, najua hujawahi choka na chosha, naomba nivumilie.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna jambo ambalo inahitaji tulipitishe. Ya, kama jinsi pastor alivyosema na slogan yake ya chapu kwa haraka. Kuna watendakazi ambao tumeshawasoma awamu ya kwanza, sasa tunaenda kuwasoma awamu ya pili, na ninapokusoma uje kwa ajili ya kupitishwa, ambao ni walimu wa madarasa. Leo tulikuwa madarasa yamekuwa ni jamu kubwa sana, alikuwa mawili tu, kwa hiyo takiwa wiki hii wagawiwe ili wiki ijayo tuanze kazi. Mtu wa kwanza anaitwa Noeli Mfisi, apite mbele hapa. Wa pili Misana Marima, apite mbele. Watatu Simon Kasembe. Wa nne Clifford Samuel. Naomba ambao nasoma wapite mbele kwa ajili ya kupitishwa. Watano ni Wilson Marco. Yeah. Wote ambao wamepita hapa ni walimu wa madarasa, na imani wiki ijayo tutakuwa na madarasa yetu kabisa rasmi, watu wa nne. Tumezingatia kanuni, tumesoma mara ya kwanza na ya pili ndo hii. Kwa hiyo sasa naomba wale ambao ni washiriki ambao wana